Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana, kwanza tuko na Mange Kimambi pamoja na ALIKIBA.
Yep.
ALIKIBA jana alikuwa Kenya.
Yeah.
Alikuwa pale, alikuwa na show.
Okay.
Alikuwa na show, sijui alikuwa na show, sijui alikuwa vyote vyote.
Na interview maana yake ni kama ya unakuwa unaulizwa wanakuuliza maswali ni nini afu na unapiga na kasho kidogo ya.
Unapiga kasho kidogo au sio? Ya, sasa alikuwa kule Kenya, alikuwa kule Kenya kwenye hii ni redio au ni nini?
Yani KTN na BTV.
Ni redio. Ni redio na TV.
Ya hiyo ya KTN ya afu na TV BTV.
Hii BTV. Okay. So alikuwa huko Kenya bwana. Na kina Jamal Gaddafi alikuwepo pale. Sasa Mange Kimambi amekuja kupata taarifa kwamba ALIKIBA alikuwa kule Kenya na akaja akaandika kwamba hivi kumbe Kiba yupo Kenya anasumbua na ndombolo.
Yeah.
Si alikuwa Buza jana huyo? Sivi mambo ni utandawazi bwana.
Mambo chopa tu ni dakika zero.
Chap chap. Swala ni hela.
Kwa maana yake pesa kwa sababu kutoka Dar kwenda Nairobi ni kama dakika kama sio 48 hivi 50 au 55. Kwa ya sisi ambao tumepanda ndege ni mapema sana ile dakika zero sana. Kwa hiyo pale hata lisali moja lifiki umeshafika.
Akubwa au na kwea na chopa kule.
Nafuatilia sana. Mimi sijawahi kupanda lakini huwa najaribu kufuatilia mitandaoni kwamba kutoka Marekani mpaka Tanzania kwa ndege unakaa masaa mangapi naletewa.
Hujai kwenda kule?
Kwa hiyo huwaga naandika, okay, siku nikisafiri kwenda Marekani itakuwa hivi, kutoka China kwenda wapi hata Canada. Yani huwaga ni hivyo yani mimi mbona rahisi sana.
Kwamba unajifunza vitu vingi.
Kwa hiyo utaambiwa kwamba kampuni fulani inatumia muda fulani, kuna kampuni inatumia muda fulani, unakuwa unakuta zinatofautiana machopa. Utaambiwa chopa fulani waga ni kama vile tu mabasi. Utapanda basi inaenda mdogo mdogo sana.
Nakumbuka mwaka jana kipindi naenda Marekani.
Marekani. Marekani kabisa au Marekani.
Mwaka jana kipindi naenda Marekani, sawa?
Okay. Sawa sawa.
Tulikuwa na familia.
Na David, okay. Tulikuwa na
Tulikuwa na familia.
Okay.
Tuenda kule kula bata kidogo, lakini sikumbuki tulitumia muda gani.
Okay. Katika mlifikia wapi labda jimbo gani? Kwa sababu kule hatunaga mikoa sisi kule tunasema hilo lilikuwa Marekani, lakini tupo na Mange pamoja
Sasa tulifikia jimbo gani?
sababu kwa sio kama kusema tulifikia mkoa wa New York City.
Hapa Mange Kimambi akaendelea kwa kusema kwamba ila Kiba ungetuacha kwanza watu na ndombolo mpaka tuichoke, maana imebidi sasa tuiache kwa sababu ya saruti.
Okay.
Na hiki kitu jana ALIKIBA aliweza kukiongelea kwamba
Yeah. Kutoa back to back.
kutoa ndombolo pale pale akaja kutoa saruti imechanganya watu.
Yeah, of course. Alafu ile zote ni hit song, unajua. Halafu unajua yani ALIKIBA ni target kwanza nimeshindwa kumuelewa kwa sababu hapo ilikuwa kwanza imeshapokelewa mjini, imekuwa ni ngoma ya mtaa. Ndombolo ni ngoma kali. Halafu tena unakuja unajua kabisa kama nina ngoma tena nyingine na msanii mkubwa tena. Halafu tena unataka unazitoa.
Yani yeye kitu ambacho alikuwa anakitaka ni kwamba aliwaahidi mashabiki atatoa back to back. Na anasema kwamba wiki ijayo tena anatoa tena
Sawa sawa. Achia nyingine. Nasibu alisema leo anaachia ngoma. No.
Na anasema tena huu mwezi anatoa tena albamu.
Da.
Yani hapo yani ALIKIBA kaamua kwamba yani vijana kwa sababu wanataka kumpanda kichwani.
Kazi ya kazi.
Kwa hiyo lazima awaonyeshe kwamba yeye jina la mfalme hawakumpa tu kindezindezi.
Kwa anamaanisha inabidi alifanyie kazi. Lakini Diamond pia alisema kwamba Ijumaa anaachia ngoma ambayo ndio leo.
Yani mambo ni moto.
Tutegemee chochote kuanzia muda huu. Muda wote kuanzia sasa hivi inaweza ngoma hata Diamond na Snoop Dogg ambao hajui hata kufikiria kama ipo hiyo collab, lakini washangaa tunaachiwa. Ge. Na si wasanii wameamua kufanya kazi.
Yeah. Akaendelea kusema kwamba huyu jamaa Jamal Gaddafi, manager aliyekuwa manager wa Tanasha alishaacha
Tanasha Donna Oketch, okay. Nesi ni bado ni washikaji wanafanya tu kazi.
lakini sio manager official.
Yes, home manager sasa hivi sure.
Akasema kwamba huyu jamaa Jamal Gaddafi ni kiboko kabisa. Anasema kwamba tungempa tu raia wa Tanzania pia. Baada ya kusema hivyo, Jamal Gaddafi hapa akaja akasema sheria yetu inaruhusu kuwa na uraia wa nchi mbili. Naona nikichukua uraia wa Tanzania kwamba naona nikichukua uraia wa Tanzania itakuwa poa sana kwa sababu it's my second home.
Mwingine sasa kwamba kiukweli nyimbo za Kiba hazichoshi kabisa, huwa anapenda sana kuzisikiliza kila siku, hazichoshi kabisa, mashairi yanaeleweka, unaelewa kinachoimbwa. Anasema namba 1 nyimbo ambazo kwamba namba 1 nyimbo ambazo hazichoshi kusikiliza kama zile za kitambaa cheupe. Kitambaa cheupe mama, kitambaa cheupe, ishara ya mapenzi.
Haya yote unayaona tu, ishara ya upendo tosha. Ngoma za zamani sana hizo. Anaitwa King Kiki.
Nani?
King Kiki.
Ndo kitambaa cheupe.
Ndo jina lake msanii. Unamjua hata?
Ishara ya mapenzi mama.
Yeah.
Na kitambaa cheupe.
Ndio maana kuna watu wanakuambia hivi, King tunamjua King ni mmoja tu ambao ni King Kiki na sio King Kiba.
Kwa anaitwa King Ki.
King Kiki.
King Ki.
Ni hatari sana.
Kwa zile nyimbo hazichoshi.
Huwa nyimbo za zamani karibia zote, yani najituliza kwake Kasuku, oh. Hizo ni nyimbo ambazo yani siku zote zinaendelea kuishi. Sisi tutasema kwamba ni nyimbo za wazee, lakini mpaka sisi tunakuwa vijana, tunaenda kuelekea kuwa uzee, bado tunazipenda zile ngoma. Tutaacha watoto wetu pia wanasema hizi mbona nyimbo nzuri sana. Watoto watakuwa hivi nyimbo mwaka gani? Naambiwa mwaka 86. Kumbe zamani. Kwa ndio hivyo, nyimbo zile za zamani hazichoshi. Na AliKiba wenyewe hazichoshi.
Kwa hata za AliKiba pia wanasema Wanavyosema
Kwa mshabiki moja, shabiki yake.
Huyo mwingine anasema kwamba lakini BT hawamjui.
Watu wanafiki. Sawa, hazichoshi lakini BT hawamjui. Lakini AliKiba alisema kwamba kupata tuzo sio kama wewe ndio msanii mkubwa. Kuwa nominated kwenye tuzo kubwa kwamba haimaanishi kwamba ni msanii mkubwa. Kwa maana yake hata kama unaweza ukatajwa ukapata tuzo ukawa huna, sio msanii mkubwa kivile kama yule ambao umemshinda, umeona. Kwa ni kawaida sana mtu kukosa tuzo, vitu kama vile. Kwa hiyo Diamond kukosa tuzo sio kwamba ni msanii mdogo.
Huyu hapa anasema kwamba kabisa mimi husema hivyo kina Makimuga za Diamond wiki moja tu zisha kuboa. Anasema Kiba is the best.
Okay. Kama Makimuga zinaishi mchizi ile mchizi wa si mchizi wa nini wa South ile Makimuga sio unaipata? Ya AliKiba haichoshi, lakini ya amesema ya lakini za Diamond wiki moja umeshaichoka ngoma.
Ile mchiza bongo makumga iko singa sana kimona kutoka jinamia. Ngoma kali sana.
Tunajitahidi kuimba lakini changamoto.
Na mimi ningekuwa naimba ningekuwa mbali.
Endelea kupiga voice.
Kwa sababu kwamba wengine wako na Alicia Keys huko na kina Swizz Beatz na YouTube wanakimbiza. Yeye yuko Kenya.
Kwamba Alicia Keys, Diamond yuko kule busy kabisa na wasanii wakubwa.
Na YouTube anakimbiza.
Hapo mwingine yupo Kenya. Mbona kawaida jamani.
Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.